Mnyama ametinga hatua ya nusu fainali kombe la FA ambapo anaenda kukutana na mtani wao Yanga. Issa Azam, mambo vipi?
Mambo kimya kimya.
Uko fresh?
Unamfukuza mwizi, mwizi ndio anaomba msaada. Nisaidieni.
Ushindi wa leo dhidi ya Pamba unawapeleka hatua ya nusu fainali, mnaenda kukutana na watani zenu Yanga. Unazungumza vipi kukutana na watani zenu?
Nazungumzia Yanga wachague uwanja mzuri ambao itakuwa ni kwa faida kwao, na sisi kama Simba mabingwa na mabingwa na mabingwa tuambie, maana tupo tayari kupambana saa yoyote kwa muda wote popote.
Presha kwa mashabiki wa Simba walikuwa wanadhani timu yao bado haijakaa sawa, lakini sasa hivi tunaona mmeshinda michezo mitatu mfululizo. Hii ina maana gani kwenu?
Za ndani kwanza FA hatujawahi kufungwa bao hata moja. Hizo ni za ndani. Ndani ya FA hatujawahi kufungwa bao hata moja. Kwa hiyo tuambie tu kuwa Yanga sio dhambi. Ila kutokuwa Simba ni maana yake unakataa maisha, unakataa furaha. Kwa sababu furaha ipo Simba bro. Tuangalie sisi tulivyo sasa hivi, afya zetu. Mimi sikuwa hivi.
Unanenepa.
Nanenepa sasa hivi.
Yote ni kwa sababu ya
Simba. Simba. Simba raha bana.
Watu wanasema kwamba Mayele alikuwa amewakosa kwenye mechi mbili za ligi kuu. Sasa mmemfuata wenyewe. Wanasema kwamba hatua hii haiwezi kuwaacha Mayele. Unazungumza vipi hiki kitu?
Mayele kamfunga nani?
Wanasema hajafunga mechi miwili.
Mayele amemfunga nani?
Wanasema hatua hii haiwezi kuwaacha.
Mayele amemfunga nani?
Simba.
Lini?
Mechi ya Ngao ya Jamii.
Mechi ambao tutazungumzia hapa ligi. Ndio kombe lao tuloachia hilo.
Mnakutana kwenye
Walisema wanachukua Mapinduzi, wakasema wanachukua FA, wanachukua na ligi. Sisi tunachukua za Mapinduzi lipo store. Na kimya kimya tunawaambia tunakuja kwao kuwafuata. Kwa hiyo sisi huwa tuongei sana, vitendo tu.
Hamhofii kabisa.
Sofia nini ndugu yangu? Fia Yanga rafiki yangu. Yanga na sisi tofauti. Level yetu, linki Afrika, uchezaji wa mpira, mastaa wetu, rangi zetu, mpira wetu. Sisi kila gemu wanaingia watu wapya. Hawa majeruhi wanacheza hawa, hawa wanacheza hawa. Wenyewe hawawezi.
Kikosi ni kipana.
Balaa kabisa, moto kabisa.
Sasa hivi Simba mnaelekea kwenye kufanya vizuri, kwa maana mmekaa vizuri, timu yenu inakaa vizuri, na watu wanasema kwamba kuelekea michezo inayosalia inawezekana labda mashabiki labda kuna hofu yoyote na jambo lolote ambalo mnahofia labda lolote.
Hakuna hofu yoyote kwa sababu sisi kuwafunga Pamba ilikuwa sio bao hizi nne nyingi sana, nyingi sana. Bao nne nyingi, miguu ya gari, miguu ya stuli, sio nia yetu si kuwafunga nne, lakini rangi waliovaa ndio imewaponza.
Imewaponza rangi. Morrison ameagwa na klabu ya Simba.
Morrison upande mzuri, upande mbaya. Morrison acha aende, ndio timu ya kwanza Tanzania inayotoa mshahara kwa mtu ambaye amesimamishwa hadi ligi itapoisha afu anaondoka. Ndio timu ambayo ina fair play, ndio timu ambayo haikufukuzi kwa roho mbaya. Yaani ingekuwa ni wenzetu Yanga, angejuta.
Ilikuwa kwa
Asingetoa hela, angefukuzwa, makesi, suni. Umeona hii hapa? Wewe ndugu yangu.
Hii ni kesi.
Kuonyesha. Kuonyesha
Bwana, tunaonyeshwa baadhi ya kesi.
Basi ya kesi. Umeona wewe ndugu yangu, sitaki kupata tabu baba. Umeona hii? Hii ni kesi. Umeona? Sasa huyu mpigaji.
Baada ya kuondoka.
Yaani Morrison ni mpigaji. Aliwapiga hawa, alipoingia mzigoni Simba, watu wana akili, Babra. Wakamweka chini wakamwambia tulia. Tulia. Kwa hiyo unaona mambo kama haya. Kwa hiyo hawezi kupata furaha yoyote kama furaha aliyopata Simba.
Hawezi kurudi Yanga labda.
Tujui. Kwa uwezo wa Yanga na uwezo wake sawa sawa. Kwa uwezo wake na wa Yanga ni sawa sawa.
Kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi.
Hizo na lipi la kuambia mashabiki wa Simba?
Watambe, wafurahi, tuko juu pale FA tunachukua ndoo yetu.
Simba ndio pengo la Morrison litaonekana Simba.
Hakuna pengo lolote pale. Kwa lolote wewe.
Hakuna pengo.
Mechi hii kacheza mechi ya mvua tu. Mechi hii kacheza mvua tu. Sasa mshahara kwa anapewa, akafanya nini?
Bana ndani kabisa nasikia Mayele Msimbazi tayari.
Sio za ndani hizo. Sio za ndani hizo.
Nashukuru sana kwa time yako.
Mwambie tambua kitu kimoja kwamba Simba ni chama kubwa.
Wallahu sana. Naam.
Kila mtu anayekuja kucheza Simba pale Simba anajua anacheza wapi.
Naam. Naam.
Na ndio maana Morrison anakwambiaje?
Naam.
Atazunguka kote ila Simba ni chama kubwa.
Bala.
Si umeelewa? Na ndio maana leo tumewaonyesha kwamba Simba ni chama kubwa. Tunamsubiri mnyama, yule mnyama kokote kule aliko. Tunamwambiaje? Aje hata leo kesho. Tulikuwa tunamtafuta kwenye engo zote, leo kaingia. Tunaenda kukutana naye Mwanza. Tunamwambia ajipange, ajipange. Ile suruali aliyoipata hapa Taifa, tunataka tujue alipata vipi pale Taifa. Ndio tunakwenda kule Mwanza sasa.
Bwana, shukrani sana kwa time yako.
Pamoja pamoja.
Kasi Media Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.